Yes, kama umekuwa mdau mkubwa sana wa mitandao ya kijamii, hii habari itakuwa imekustua sana, kwa sababu ni kweli na mambo mengine yamethibitika kwa wazi kabisa kupitia mtandao wa Babalevo Instagram. Kama ilivyokuwa kawaida yake, yeye ni mtu wa karibu kabisa katika familia ya WCB na kuna mengi ambayo anayafichua ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine, bali unayapata kwake, nasi tunayapokea kama yalivyo, kwa sababu tunaamini Babalevo ni mtu wa karibu kabisa wa WCB. Yes, ripoti kubwa ya kustusha kidogo kama haujawahi kutegemea au kufikiria, hii inamuhusu Mbosso Khan kuondoka WCB. Babalevo ameandika katika Instagram yake na amebainisha waziwazi ya kwamba sasa hivi Mbosso ameondoka na sasa hivi anakuwa mwanamuziki wa kujitegemea. Lakini pia Diamond Platnumz, jambo lingine la kushangaza kabisa ambalo sio rahisi mtu kumuingia katika akili ni Babalevo amesema kwamba Diamond amemsamehe Mbosso mamilioni ya fedha ambayo alitakiwa kuyalipa kwa ajili ya kuvunja mkataba. Hilo swala bado hatuwezi kulithibitisha kwa sababu ni kauli ambayo imetoka moja kwa moja kutoka katika mtandao wa kijamii wa Babalevo, lakini Diamond mwenyewe Platnumz mpaka sasa hivi bado hajaongea chochote. Lakini pia kuhusu upande wa Mbosso bado hajaongea chochote. Kama unakumbuka, Mbosso alikuwa ni msanii mkali na bado ni msanii mkali ambaye Diamond Platnumz amemtoa WCB. Baada ya kumtoa kule akamleta moja kwa moja Wasafi na amefanya vizuri sana tangu aingie WCB. Tumeona ukuaji wake wa kimuziki umebadilika kwa kiwango kikubwa sana, na WCB imekuwa na mchango mkubwa sana wa ukuaji wa muziki wa Mbosso. Na kumbuka product za Mbosso zina quality kubwa, zinatumia fedha nyingi, na hiyo hatushangai kwa sababu huo ni mtindo wa kawaida kabisa wa lebo ya WCB kuwekeza fedha nyingi zaidi kwa wasanii wake. Lakini cha ajabu unaambiwa kwamba Diamond Platnumz Simba Dangote amemsamehe mamilioni ya fedha ambayo alitakiwa kuyalipa Mbosso wakati anaondoka na kuamua kuvunja mkataba. Tayari WCB imebaki na wasanii ambao tunawafahamu kama Queen Darleen, Lava Lava, lakini pia kuna D-Voice sasa hivi. Yes, lakini Babalevo hakuishia hapo, ameenda mbali zaidi na amesema kwamba mwaka huu 2025 Diamond Platnumz katika lebo yake WCB ataongeza wasanii wengine 9. Sasa sijui kama hayo ni ya kweli, kwa sababu tunamfahamu Diamond namna ambavyo anafanya kazi na namna ambavyo anasajili. Anachukua muda sana kumpitisha msanii na anahakikisha kwamba msanii atakayemtoa kupitia lebo ya WCB anakuwa mkali, anakuwa bora, anakuwa yuko vizuri. Je, kutoa wasanii 9 ndani ya mwaka mmoja, je, atakuwa amekurupuka au amefuata utaratibu wake kama ilivyokuwa awali? Je, amejithibitishia kwamba wasanii hao 9 watakuwa tayari? Watanzania sisi huwa tunaga mambo mengi sana. Sisi kazi yetu ni kupokea kile ambacho WCB wanakileta, kwa sababu tunaamini hawajawahi kutuangusha. Lakini jambo ambalo unaweza ukajiuliza, haya yote kwa nini anasema yeye Babalevo? Babalevo kwani amekuwa msemaji wa WCB? Babalevo amekuwa sasa hivi anazungumza rasmi kuhusu mambo ya ofisi ya WCB? Mimi siwezi kujua, lakini tayari ripoti hizi ziko katika mtandao wa kijamii na Babalevo ndio ameposti, na kwa sababu pekee ambayo sisi labda tunaweza tukaamini au kuipa asilimia kubwa ya uaminifu kutokana na ukaribu wake na familia kubwa ya WCB. Na usisahau ya kwamba Babalevo bado anafanya kazi katika redio ya Wasafi. Kwa hiyo ripoti anazozitoa au maneno anayoyaongea au habari anazozitoa kuhusu familia ya WCB pamoja na wasanii wake huenda kwa asilimia kubwa zikawa ni za kweli, lakini ukweli ambao bado haujathibitika au kuweka katika asilimia 100, kwa sababu ukweli huo bado haujatoka kwenye kinywa cha Diamond Platnumz Chibu Dangote, au ukweli huo bado haujatoka kwenye kinywa cha Mbosso Mshedede, msanii bora kabisa kabisa kabisa, ambao kuna wakati walitaka kumshindanisha na Aslay, lakini ukweli maji yamejitenga, Maji na damu yamejitenga, maji na mafuta yamejitenga. Mbosso ameweza kumaintain kwa muda mrefu game la Bongo Flava kwa kutoa hiti nyingi ambazo hazihesabiki mpaka sasa. Tunaamini uwezo wa Mbosso. Je, Mbosso kuondoka WCB atakuwa amekurupuka?
Mbosso kuondoka WCB atakuwa amekurupuka kurupuka tu? Maana tunafahamu watu wengi au wasanii wengi ambao wameondoka katika lebo fulani ambayo ilikuwa inawasimamia kazi zao, mara nyingi asilimia kubwa wameanguka chini, wamekuwa chini zaidi ya ambapo walipokuwa awali. Je, kwa Mbosso Mshedede tunafahamu uwezo wake wa kuimba, ubora wake katika kuimba, ni mtu anajua sana. Je, amejipanga vizuri kuondoka? Je, tayari ana timu ambayo inaweza ikamsimamia na kufuatilia kazi zake? Je, ana uwezo ku maintain game? Je, ana uwezo kujisimamia ili kulinda brand yake? Ni maswali ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza akajiuliza, yasije yakatokea kama yaliwahi kutokea kwa Rich Mavoko, yasije yakatokea kama yaliwahi kutokea kwa wasanii wengine ambao wameondoka katika lebo tofauti tofauti. Kama unakumbuka, wiki iliyopita Blight, msanii ambaye alifanya kazi na Nandy kwa wakati fulani, ameandika katika mtandao wake wa kijamii ya kwamba anataka msaada, na yeye aliondoka katika lebo fulani, lakini ameanguka, yuko chini na hawezi kunyanyuka tena, na anatamani watu wamshike mkono, wampushi kazi zake zitoke, maana amepotea. Tuachane na hizo story, tunarudi WCB. Je, Mbosso ataweza kumudu mikiki mikiki ya mziki peke yake bila WCB? Comment, like, share, love.